Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea mastori ya town ambayo yametrendi katika mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali bana. Mastori ya town ambayo nimependa kukusogezea leo ni stori ya Diamond Alia na viewers wa YouTube. Ni kwa nini hivi sasa Diamond Platnumz hapati viewers wengi kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa YouTube baada ya siku ya jana bana kuachia ngoma zake mbili na YouTube, na huko YouTube bana viewers wake bana inasikitisha kidogo. Siku ya jana Diamond Platnumz ameachia video mbili kutoka kwenye EP yake ya 4. Video hizo ni Somebody na Melody. Ukicheki viewers wake mpaka sasa hivi kiukweli inafikirisha sana. Tumezoea kuona Diamond akipata viewers nyingi sana kuliko msanii yoyote kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hivi sasa mambo yamekuwa tofauti mno. Kama mnavyomjua Diamond, kama Diamond bana alikuwa akiachia pini da we moto wake ulikuwa haushikiki, lakini kwa sasa hivi wanasema wazee wa mastori ya town ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kidogo. Sijui tatizo nini, sijui shida ni nini. Ni kama Harmonize anakuja spidi kali mno. Tunaona video zake hivi karibuni zikipata viewers nyingi mno kuliko hizi za Diamond bana. Unaona bana Harmonize kama unavyojua siku mbili anapiga M3, ndani ya siku tu anakuwa ana M zake kadhaa. Lakini je, tatizo ni nini? Watu wamemchoka Diamond au kuna sababu video hizi zimetoka mbili bila kiki? Kwanza ndo maana hazijapata watazamaji au sababu, kwa sababu video zimetoka mbili kwa wakati mmoja, afu na bila kiki, au ndo sababu kubwa bana. Wazee wa mastori ya town wamezungumza hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba au michezo ya maroboti ameacha, amemkabidhi kijiti Harmonize, maana Harmonize amekuwa akitupiga na kitu kizito. Hivi karibuni unakuta video ndani ya siku mbili ina viewers milioni 3, ukija kuitazama baada ya wiki unakuta milioni 4. Sasa huu si upigaji wa waziwazi? Eh? Huu ni upigaji wa wazi wazi, watu wanazungumza bana. Huu ni upigaji wa wazi wazi bana. Kwa siku mbili unakuta milioni 3, lakini ukitazama kwa siku 7 bana, unakuta ni milioni 4 bana. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao wakishare mawazo na sisi, lakini na sisi tukaona hebu ngoja tushare mawazo na wanafamilia wa Safi Online. Hebu nawe weka komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo ya nini kifanyike bana. Watu wa Mungu tumeshtukia njama za shetani bana. Komenti ya kwanza ilikuwa anasema watu wa Mungu wameshtukia njama za shetani, lakini inatokana na ngoma, si kila ngoma ifanye vizuri, inatokana na ngoma, si kila ngoma inaweza kufanya vizuri bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba siku hizi hatoi mziki mzuri kama zamani. Siku hizi hatoi mziki mzuri kama zamani. Zamani alikuwa anaimba sana tena sana. Sasa hivi Tembo anaimba balaa na Rayvanny naye anakuja kivingine. Diamond tulia tu kimziki, angalie wanaye, ale pesa zake alizowekeza mziki tena basi bana. Diamond bana, unashauriwa bana, utulie uangalie wanao tu, ule pesa zako bana ulizowekeza, ule mastale tu, kwa hiyo ustafu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbuka leo Vodacom wamepandisha gharama za bando. Kumbuka leo. Kumbuka leo bana Vodacom wamepandisha gharama za bando, ndio maana watu wajienda kucheki, eh? Ni kweli hilo bana, eh? Voda wamepandisha, mimi sijui, labda wewe mtazamaji wa Safi Online, hebu tuambie kama kweli Vodacom wamepandisha gharama za bando ndo imekuwa sababu ya Mondi ngoma zake kupata viewers kama hao. Lakini huyu hapa utajua mwenyewe, lakini huyu hapa ashatuchosha, ameshatuchosha. Lakini huyu hapa Harmonize ni viewers za mchongo, eh? Lakini huyu hapa alikuja mzee, unaongelea mzee wa maroboti huyo hatumwezi hata kwa dawa, eh? Unaongelea mzee wa maroboti huyo hatumwezi hata kwa dawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio Diamond peke yake, angalia Blue Boy, Davido pia, Ali Kiba. Hiyo ndio hali kwa sasa, hawanunui viewers. Hiyo ndo hali kwa wale ambao hawanunui viewers. Uchumi mbaya, hali mbaya dunia nzima, watu hawaingii YouTube bana. Watu hawaingii YouTube. Kwa Harmonize wacha ajikusanyie hiari, ni kuwa Anaanza nunua viewers, anaweza nunua viewers nyingi ila hategemei pesa. Angalia mitandao ya Spotify, unaona huyu hapa Intam, Boomplay na kadhalika, utajua nani wanatengeneza pesa, nani ana steam nyingi kibao huko huko wizi hauko bana, huko wizi hauko. YouTube imekuwa kama Instagram, hata wewe unaweza nunua viewers, kwani ili post yako YouTube ihiari hakuna pesa, ni hasara tu. Akaweka emoji za kulia bana. Amesema hii ni hali halisi, akataja watu ambao hawanunui bana viewers. Kwa Bongo amewataja watu wawili, lakini Niger na penyewe akataja watu wawili wa mfano, ambaye Bongo ni Diamond Platnumz na Ali Kiba, lakini kwa Niger ni Burna Boy na Davido ambao hawawezi kununua nani viewers bana. Na nakwambia hali ya dunia kiuchumi, watu hawaangalii, hawaingii YouTube bana, lakini Harmonize yeye mwache anunue tu kwa sababu ni hasara. Yani YouTube imeshakuwa kama Instagram bana. Watu wameweka komenti zao kibao, lakini na wewe nakushauri weke komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia yetu ya Safi Online, naomba usubscribe channel yetu ya Safi Online. Ukisha subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo uiguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kujiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online. Big up sana wewe uliojiunga kwa Safi Online, na unaweka komenti zako tano za nguvu zikuendee wewe ambao unagonga like kwenye channel yetu. Tano za nguvu zikuendee wewe shabiki wa Safi Online. Mimi naitwa Mozi Viva.